Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, kusubscribe, comment pamoja na kushare ndio njia rahisi ambayo inakusogeza karibu kabisa na Adventure247 TV. Pita katika kurasa zetu za Instagram kama Adventure247 TV, lakini vile vile unaweza kupita katika kurasa yetu ya YouTube kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kwa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Mmoja kati ya wachambuzi mahiri kabisa, David George Kampista.
Amani tele.
Bwana, nachambua sasa, ndo naanza kuchambua hapo.
Chambua. Chambua.
Bwana, tarehe 25 Jumamosi ni gemu ya Simba dhidi ya Yanga, ngao ya jamii, ufunguzi wa ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo unauonaje?
Mchezo mgumu kama ilivyo kawaida. Unajua kuna kundi kubwa limetoka, lakini ukiangalia wale zile figures ambazo zilikuwa zina tafsiri mchezo wenyewe kwa ukubwa huo, kwa upande wa Simba naona Chama Miquissone, kwa upande wa Yanga sio nimetacha Mnata maybe ambaye alikuwa ni namba 1, lakini sasa hivi tunafahamu yupo Djigui Diarra, kuna vitu kama hivyo, lakini waliokuwa wanachagiza mchezo mkubwa sana kwa upande wa Simba Miquissone na Chama hawapo. Kwa Yanga tunafahamu mtu aliyekuwa anamfanya Joash Onyango apate dhama alikuwa ni Tuisila Kisinda, hayupo. Kuna maingizo mapya yameingia, mengine imekuwa ni story kwa Yanga, hatujawaona moja kwa moja kwa kiwango kile kwa michezo miwili mitatu, tumewaona kwenye michezo michache sana. Juma Shaban, Fiston Mayele hatujashuhudia shughuli yake moja kwa moja, anaingia kikosini. Moloko tumemuona bado hajachaji kiasi hicho. Kwa hiyo unaona kuna maingizo mapya ambayo kwangu mimi bado sija bless kuonesha kwamba yanaweza kutupa kitu moja kwa moja.
Pre-season ambayo imeshiba ambayo tunaiona kutoka kwa Simba Sports Club, japo mpoteza mchezo dhidi ya TP Mazembe, unaona kuna advantage ya Simba kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga?
Napata ukakasi. Unajua game ya Simba na Yanga imekuwa na matokeo tofauti sana. Unaweza kuwa na wachezaji wengi wazuri na usipate matokeo mazuri. Na kurudisha nyuma kidogo tu. Waikumbuka Yanga ya Mwinyi Zahera ambayo iligomea Simba ikiwa na wachezaji kina Boxer, kina Makapu, wachezaji tunaweza kusema wa daraja la kati. Simba ambayo ilikuwa tayari imeshaanza kujiestablish wakina Kagere, kina Okwi, unajua, lakini waliweza kuwapiga spana na wakakoma nao. Kwa hiyo wakati mwingine sio issue ya pre-season, hizi ni mechi ambazo zinaamuliwa na maandalizi mengine nje ya uwanja, lakini pia spirit ya wachezaji kuaminishwa kwamba tunaweza kufanya kitu na kutengeneza jina kwenye mchezo huo. Lakini naamini pia hii ni mechi ambayo inahitajiwa sana na wachezaji wao wenyewe, wanafahamu kupitia huu mchezo profile ya mchezaji inaweza kuwa ni kubwa sana na kujiwekea kugongelea muhuri kwa mashabiki wa soka. Issue ya pre-season mimi naweka pembeni, issue sija ubora wa wachezaji, mchezaji mmoja mmoja naweka pembeni. Ninaamini wachezaji kuhitaji mechi yenyewe ili kutengeneza mihuri kwa mashabiki wa mpira wa miguu ndio inakwenda kuamua mchezo huu. Hakuna cha Miquissone wala cha nani hapo. Hakuna cha Sako sijui wala cha nani sijui Morocco sijui nani. Atakayekuwa anahitaji mechi ndiye atakwenda kushinda mechi yenyewe ya Jumamosi.
Chambo.
Nimemaliza kuchambua, mimi naondoka zangu.
Lakini vile vile tuko na Ibra Kasuga, moja ya mchambuzi mahiri kabisa, wanaoita mtaalam wa soka. Mambo vipi?
Bwana fresh.
Kwema kabisa.
Bwana kama kawa.
Tuko vizuri.
Kama kawa mji umechangamka, tupo vizuri.
Tarehe 25 ya mwezi wa 9 huu tunaenda kushuhudia dabi ya kwanza kwa msimu huu. Nini matarajio yako kwenye game ya Simba dhidi ya Yanga?
Of course, kikubwa hasa ni nitaangalia kwa sababu unajua mara nyingi sana hizi games huwa muda mwingine hazitawaliwi sana na ufundi wa walimu, lakini sometimes huwa tunaona wachezaji wana step up as individual, unaweza kuona kitu cha ziada, mfano kama kwenye dabi iliyopita, hasa kwenye fainali ya kombe la FA, story yote ilibaki kwa upande wa mchezaji ambaye alifunga bao Tadeo Lwanga, kwa sababu general kiufundi zaidi ulikuwa ukitazama game kulikuwa hakuna kitu cha ziada kikubwa sana cha kiufundi kutoka kwa makocha wa timu zote mbili, ingawa uwanja ulitajwa kwamba ulikaba ile game na kadi nyekundu ambayo pia alipata Mukoko Tonombe pia ilitajwa kwamba ilikaba game, lakini hata baada ya kadi ile nyekundu ambayo aliipata Yanga bado hawakuwa na kitu cha ziada cha kiufundi sana ambacho tuseme kwamba ile game ya Simba walishinda kwa sababu ya mbinu za kiufundi. Haikuwa hivyo. The same pia kwa upande wa game ile ya bao moja ya ligi ambayo anafunga Mauya, vitu vya kiufundi havikuwa vikubwa sana kwamba ndivyo ambavyo vilitawala mchezo. Kwa hiyo ni game ambayo naitazama kwa jicho la tofauti kwa sababu toka kwenye ile finali au toka kwenye mchezo wao wa mwisho kuna baadhi ya changes ambazo zimetokea. Simba wameondokewa na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa muhimu, wachezaji kama Chama pamoja na Miquissone. Hii inaweza kusema kwamba ndio ilikuwa kama roho ya Simba hususan kwenye eneo lao la ushambuliaji. Hawa watu hawapo. Tumewaona Simba kwenye mechi moja tu hadharani kwenye game dhidi ya TP Mazembe na tayari utofauti tumeuona, si ndio? Ukija kwa upande wa Yanga, of course ameondoka mchezaji hapa tutamtaja Kisinda. Inawezekana Pengo lake lisiwe kubwa sana, lakini Yanga pia imeonekana kubadilika katika michezo ambayo tumeona wamecheza michezo miwili, ukitoa mchezo wa Rivers United wa pili ambao wamecheza hatujauona. Ukiangalia walivyocheza dhidi ya Zanaco, walivyocheza pia dhidi ya Rivers mechi ya kwanza, ni Yanga ambayo imebadilika. Pia kumekuwa kuna kudrop kwa viwango vya wachezaji. Mwangalie mchezaji kama Gift Maoya na Mukoko ambao walitengeneza partnership nzuri sana mwishoni mwa msimu, saa hizi oe hai hawapo tena kwenye kiwango kile. Yakuba ambaye pia alikuwa na msimu mzuri msimu uliopita, top scorer wa timu, kaanza taratibu. Kwa hiyo ukijaribu kutazama ni game ambayo tunaenda tuna picha tofauti tofauti kutoka kwa timu zote mbili. Yanga alivyomaliza alikuwa juu, ameanza ka drop. Simba kocha Nabi yupo kwenye mtego. Simba hatari. Simba ilikuwa inakushambulia, unakuwa una hofu namna ambavyo unaweza ukawazuia wasikufunge mabao mengi. Lakini ni Simba ambayo tayari kwa mchezo dhidi ya TP Mazembe pale juu ni kama muonekana kama wamekata hivi. Ule ubora wao, uwezo wa kuhold mpira kwenye hafu ya mpinzani, kupiga pasi, kufungua wapinzani ni vitu ambavyo vinaonekana kuwa vina miss kutoka kwao, na moja kwa moja ukiangalia wana miss mtu kama Chama ambaye ndio alikuwa brain ya timu, mtu ambaye alikuwa na command safu yao ya ushambuliaji. Brilliance ya mtu kama Miquissone haipo tena kwenye timu. Kwa hiyo tutatazama hii game pia inaweza ikawa ni introduction ya wachezaji wapya kina Moloko, si ndio? Makambo of course alishawahi kucheza lakini hakufunga kwenye dabi. Watu kama kina Fiston Mayele, kina Juma Shabani, ukija upande wa pili ndio kina Banda, kina Sako, kina Kanoti, watafanya vitu gani vya tofauti? Kwa hiyo kwangu mimi makocha wote wawili kimbinu nimeshawaona na wote wamecheza kwenye dabi mbili ambazo pia walikutana wao kwa wao, si ndio? Lakini wote kwenye eneo la mbinu hakuna ambaye alifanya kitu kikubwa cha ziada. Nabi alipaki tu basi kwenye ile mechi ya kwanza, akawa anashambulia kushtukiza, alianza kwa kufanya pressing, akawa anairudisha timu nyuma, Simba akipata mpira. Kwa hiyo kulikuwa hakuna kitu cha tofauti sana cha kiufundi. Kwa hiyo kwangu mimi hii game bado ninatazama ni game ambayo inaweza ikabaki zaidi kuwa kwenye eneo la mchezaji mmoja mmoja, kwenye individual zaidi kuliko kuona mbinu za ziada kwenda kuamua hii game. Kwa hiyo ni game ambayo naamini inaweza ikawapa heshima baadhi ya wachezaji wapya. Inaweza ikawa ni introduction ya baadhi ya wachezaji wapya ambao wamesajiliwa, watakao kuwa baadhi yao wanacheza dabi hii kwa mara ya kwanza, wakimtoa mchezaji kama Makambo. Juma Shabani game yake, Khalid Aucho game yake hii hapa. Sako huyu hapa anatajwa sana, Peter Banda ubaya tunajua ambao wanao, Kanoti tumeona kwenye midfield namna ambavyo walikichafua na wote wanajua ukubwa wa huu mchezo.
Kwanza naona kuna kazi kubwa kwa timu zote by the way. Kwa mfano niwazungumze Simba kwanza. Simba tulikuwa tumewaona muda mrefu kwenye pre-season. Tumekuja kuona game yao dhidi ya TP Mazembe. Walikuwa na tough opponent sana ambaye amewashitua kuona mapungufu yao mapema. Shida kubwa ambayo niliona kuelekea kwenye game ya tarehe 25 kutengeneza nafasi za mabao na hatimaye kufunga mabao. Simba walikuwa na attempt chache kwenye lango la Mazembe, hata zile ambazo zililenga goli zilikuwa chache. Yawezekana block ambao Mazembe waliweka waliwanyima Simba uwezo wa kuanza kucheza kama ambavyo tumezoea. Tadeo Lwanga alikuwa mporaji, tunafahamu si mzuri kwenye kupiga pasi za macho, lakini pia alikuwa na Saidu Kanouté ambaye alikuwa anajitahidi kucheza box to box, lakini bado hakuwa na miguu ya kupiga pasi za mwisho. Bwalya alicheza free inside 10 nyuma ya Mugalu, kazi yake ndio ilikuwa hiyo, kuchukua mpira, kufanya half turn, kuchukua mipira kwa viungo wa nyuma, kupiga pasi za mbele, kufanya timu icheze na hatimaye kupiga kila pass. Alikuwa anafurahisha mashabiki, lakini kwenye penetration kufanya timu iwe na madhara zaidi, hiyo ilishindikana. Hiyo ilikuwa kwenye eneo la Bwalya, lakini pia kuna mchezaji Bernard Morrison ambaye Simba wanamtumia kama plan B ku create chance kutokea pembeni. Ni mzuri kupunguza walinzi kwa kasi yake, anapiga chenga, anaingia kwenye edge box, ana uwezo wa kufunga mwenyewe na ku create chance, lakini kwenye game ya Mazembe huenda alikuwa na mentality ya kitamasha sana. Kwa hiyo hawa watu wawili walikuwa ndo key sana kumlisha Mugalu, lakini pia kuonyesha timu ina ukali kiasi gani, kwa sababu ukikumbuka viatu anavyochezea Morrison sasa ndio gap ambalo Miquissone ametoka. Simba wanamtazama yeye. Kwa display ile ilikuwa issues, lakini kama bado haitoshi, michezo ya Simba na Yanga alicheza uliopita hakuwa na game nzuri. Kwanza saikolojia yake na waajiri wake wa zamani tunafahamu issue yake, lakini pia aliweza kudhibitiwa baada ya kutoka out of game, the way alivyokuwa anamshawishi mwamuzi. Kwa hiyo yeye kwake inabaki kwa changamoto. Kwa eneo la creativity Simba walipata tabu. Kwa hiyo kuelekea game ya Yanga naona hii ni changamoto, kwa sababu Yanga wasipokuwa na mpira mara nyingi wakicheza na Simba wanacheza kama wafanya Mazembe, wanarudi nyuma kwa idadi kubwa, wanacheza kwa karibu, tunaita low block ya katikati mid, afu kwa nyuma wanakaa wengi zaidi. Lengo ni kuziba mianya ya wazi, Simba asiweze kuona, kupiga zile pass ambazo tunaita lunyas na penetration, huwa wanafanikiwa. Na mpaka hivi msimu uliopita mchezo wa pili Simba akafungwa bao 1-0. Kwa Yanga ana win kwenye defense. Sasa kama ana win kwenye defense na ndio imara wake akicheza na Simba, Simba tayari na mapungufu kwenye creativity. Naona kwao inaenda kuwasumbua. Watabadilika vipi ndani ya muda mfupi? Tunasubiri tuone surprise, lakini so far naona kutakuwa na hiyo struggling.
Kwenda ku unlock defense ya Yanga. Yanga kwenye michezo ambayo imecheza hivi karibuni wana shida ya mipira ya kudeal na mipira ya juu hususan crosses. Djigui Diarra bado sijambariki moja kwa moja kama ni nguli sana kwenye michezo ya cross, bado utulivu wake na timing yake sijaiona vizuri, lakini Dickson Job mfupi anapata tabu licha kwamba ana jumping height kubwa, lakini bado si mzuri kwenye hilo. Mwamnyeto amekuwa mzuri akicheza nje ya 18 na kucheza vichwa nyuma ya striker, lakini akiwa kwenye box activation na kunusa, kuwa na determination ya kuruka all the time inakuwa ni issue. Sasa lakini Simba na wenyewe sio wazuri kwenye crossing za juu. Kwa hiyo Yanga wanaweza ka relax kwenye eneo hilo. Kwa hiyo wangekuwa na watu ambao wanapiga cross sana, tungesema nao wana changamoto kubwa, lakini Simba wanapenda kupita chini sana. Na eneo la katikati Mukoko anatazamiwa kukosekana kwa sababu ya red ile ya shirikisho, lakini Mauya anaweza ka step up. ITC ya Khalid Aucho imeelezwa iko sawa, anaweza kaingia, miguu yake inaweza kaongeza kitu kwa sababu ni mzuri kwenye kupora, ni mzuri kwenye kudrive, ni mzuri pia kwenye kuingiza miguu kwenye box la mpinzani. Ni ana physicality kubwa, kwa hiyo tunategemea battle kubwa sana kwenye midfield, mwili wake na Watadeo kuwania mipira ya area duels chini, kutakuwa kuna game fulani ya kipunda kama Mzamiru akiwepo pia the same. Kwa hiyo unaona kuna game ngumu sana hususan kwenye kufungua nafasi. Kwa upande wa Yanga uimara wao kwenye kufunga hivi karibuni haujadhihirika sana. Game ya Rivers walipoteza zote mbili, hawakufunga bao hata moja, game kubwa ambayo ilikuwa anahitaji wafunge. Hiki ni kitu kigumu kwenda kucheza na Simba ambaye atakuwa anahitaji na yeye kujilinda asipokuwa na mpira. So naona timu zote mbili zina ubutu kwenye eneo la attacking. Kwa hiyo nadhani game inaweza ikaamuliwa kwa changamoto ya penalty, kwa huo ugumu ambao nauona kulingana na mapungufu ya creativity za timu zote mbili.
Ujio wa Haji Manara, kuna kitu chochote ambacho kitaongezeka katika dabi hii?
Of course kama kuna mtu ananogesha chumvi chumvi, tomato, kachumbari kwenye chakula kizuri ni Haji. Haji huwa ananadi timu yake. Hivi sasa ameenda Yanga. Amenadi kwamba Yanga ni timu kubwa nchini. Yeye huwa ana ndimi ya kuongea sana na kunogesha vitu. Anapamba vitu sometimes. Anaweza akakutishia.
Kwanza naona surprise tatu. Surprise ya kwanza ikiwa matokeo, kwa sababu so far mimi naamini waliotazama mwenendo wa mechi tatu za kimataifa za Yanga wana eneo ambao wameona klabu ya Yanga bado kikosi hakijawa kwenye yale mazingira ambayo yanakuwa sadifu na quality ya wachezaji waliokuwa nao, kwa maana sio tu muunganiko. Watu wengi wanasema muunganiko, muunganiko. Eneo kuu ambalo lilipo linazungumza hapa ni technique, kwa maana ya wachezaji waliokuwa ile quality yao ilandane na mbinu za mwalimu, pia ilandane na mkakati husika kwenye mechi husika. Huo mlandanisho ndo ambao wameshindwa kuuona, ambao unakuja kupelekea eneo la matokeo. Matokeo ni surprise nyingine ambayo so far kutokana na sababu hiyo tu kwenye engo moja ya Simba unaweza ya Yanga unaweza ukaona kwamba matokeo hayako predictable kama zamani, lakini waliotazama Simba Day walikuwa wamefurahishwa na aina ya wachezaji ambao wamekuja. Banda, Nyoni, Kibu Dennis was superb. Lakini bado kuna watu wanawatamani kuwaona waweze kuja kuvaa viatu vya Chama na Miquissone. Hakijaonekana hiko kitu. Na pia wameona Sadio Kanouté ni mzuri, lakini hakijaonekana kitu baina ya Sadio Kanouté combination yake na Tadeo Lwanga. Kuna mambo mengi pia wameyaona ukiachana kwamba wamecheza na timu kubwa, lakini kuna mambo pia wameyaona kwenye eneo la Simba kwenye ulandano tena wa technique, tactics na strategy kwamba hayajakaa sawa. Kwa hiyo watu wote wamerudi kwenye vyumba na viwanja vya maandalizi Simba na Yanga kujiandaa kuja kutuonyesha mchezo kwenye mechi ya tarehe 25. Kwa hiyo wote wanakuja wakiwa wana uzani sawa, lakini wakiwa wanatofautiana hadhi. Upande wa mashabiki hadhi iko kubwa, iko upande wa Yanga na takwimu zimekutoka kuonekana, lakini upande wa hadhi ile kwa maana ya thamani, hadhi kubwa kutokana na mafanikio yaliyopita kwenye miaka hii minne, hadhi kubwa iko upande wa Simba. Kwa hiyo ni moja moja, na pia wanakuja wakiwa wana kitu cha kutaka kukionyesha baada ya zile display walizotuonyesha kwenye mechi zilizopita. Kwa hiyo ni mchezo ambao kwanza ni unpredictable, maana hauwezi ukautabiri kwa moja kwa moja, lakini kuna maeneo ya kiufundi unategemea kuja kuyaona baada ya kwenda kufanyia marekebisho kwenye kutokana na mechi ambazo zimetoka kuonyesha. Watu wengi wanajaribu kusema, unajua, ujio wa makocha ambao wapo kwenye ukanda wa CECAFA kwenye ligi yetu ni kama swali kwa sisi makocha wazawa. Yes, ni swali lakini si kosa. Kwa hiyo ni sisi kama makocha kuamua kujipambanua kuendana na kasi ya ushindani uliokuwepo. Dunia ya sasa ni ushindani kila eneo, hata wapishi wana ushindani. Watu wengi ambao wanafanya utalii wanaona kwenye mahoteli makubwa wanaopika vyakula vya asili wanaweza kawa sio watu wenye asili ya Tanzania. Kwa hiyo nadhani Warundi wamejipambanua sana Kongole kwao kwenye eneo kubwa la ukufunzi na wamekuja wameonekana. Mwangalie kocha Etienne Ndayiragije from Mbao to KMC to Azam to national team now Geita Gold. Maana yake hili soko la soka la Tanzania liko mikononi mwake na delivery yake ndio inayomfanya endelee kupewa kazi. Cedric Kaze ametoka Ujerumani, ametoka Sweden, anakuja Tanzania, anaonyesha kitu, anateka mioyo ya wanayanga, anaondoka kwenye kutokana na delivery ya matukio kwa kipindi hicho na pressure, lakini bado naona watu wanaweka open arms kumuita tena awepo kwenye sehemu ya technical bench. Lakini pia Cedric Kaze, watu wakumbuke, ni fluent karibia lugha nne. Aina ya makocha, kocha aliyekuwa pale Yanga Nabi anazungumza Kifaransa, hivyo inawezekana ni eneo ambalo akapata faida, lakini fluent kwenye Swahili nadhani inawezekana akawa daraja kubwa yeye na kati ya wachezaji na technical bench. Lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ni Wakongo wanaongea Kilingala, wanaongea Kifaransa, kuna wachezaji wengine wa Kiingereza. Kwa hiyo unaweza ukaona mlandano huo wa technical bench ambaye mwalimu yuko fluent, lakini pia ana uwezo wa kuadd kwa sababu anamezoeleka na ana heshima kubwa kwenye eneo la Yanga. Kwa hiyo unaweza ukaona faida ya kuwa naye hivi sasa wanarudiana naye, kwa hiyo wanaweza kawa wanafanya kazi pamoja kutokana na kutoelewana. Kwa hiyo unaweza kuona ni faida ya makocha ambao wanaweza kuishi vizuri wakiwa kama makocha wasaidizi na kuweza kutengeneza mahusiano ambayo yanazaa uhusiano ambao unadumu siku hadi siku. Ni faida kwa timu ambayo ina wakufunzi wengi ambao kwanza wana maelewano kwenye technical bench, lakini pili wana maelewano baina ya wao kwa wao. Maana yake kazi inakuwa rahisi kiutendaji na kwenda kwenye delivery kwa wachezaji kwa ujumla.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.